Mambo vipi? Karibu tena, naitwa Swahili the Traveller, niko zangu Kariakoo, niko gerezani. Leo nimekuja Kariakoo kidogo nikutembeze eneo la mtaa wa Congo, uweze kuona watu walivyokuwa wamejaa pale, wanavyojaa pale Congo, wanavyokuja kununua mahitaji yao ya nguo, viatu na vitu vingine. Niko zangu gerezani kama unaweza kuona. Hapa ni eneo la kituo cha mwendokasi cha gerezani ambapo ni mwisho. Kituo cha gerezani ambacho ni mwisho hapa. Kule mbele tunaelekea pale Uhuru na Msimbazi pale kwenye mataa, alafu tutaenda barabara ya Uhuru kidogo, alafu tutaingia Congo. Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama hii YouTube channel yangu na video ambazo tunazifanya kila wakati, naomba subscribe kwa sababu kila wakati naweka video mpya. Unaweza kuona mazingira mapya kila wakati, unaweza ukajifunza. Mimi nipo zangu Kariakoo. Kama hujatazama video ambayo nimefanya nikiwa Gongo la Mboto, unaweza ukaenda ukatazama. Kuna link hapo chini, nilikuwa Gongo la Mboto, unaweza ukatazama hapo chini. Unaona? Kuna video ambayo nimefanya Gongo la Mboto, kama hujaitazama ipo hapo chini kwenye description. Usiache kunisupport kwa kubonyeza subscribe na kulike. Mimi tayari niko nakaribia eneo la Uhuru na Msimbazi. Huku ni kituo cha mwendokasi ambapo zinaanzia hapa zinaenda Kimara na Moroko.
Laini zote za Airtel, Vodacom, Halotel na Tigo. Usajili wa alama za vidole ni wa muhimu.
Endelea kuwa na mimi uweze kuenjoy, uweze kuiona Kariakoo, mtaa wa Congo.
Sasa njoo hapa tukusajilie uepuke usumbufu wa kufungiwa laini yako.
Kama ambavyo nyimbo nyingi zimeimba kwamba mtaa wa Congo ni eneo ambapo kuna watu wa mjini wengi sana, wajanja sana. Lakini pia kuna vijana ambao wanapambana, wanatafuta riziki. Natamani upaone uweze kuona, kwa sababu ni eneo kubwa la kibiashara. Ule mtaa ni eneo ambapo kuna biashara sana eneo hili. Kuna watu mbalimbali wanatoka mikoa tofauti na wengine wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa kwa ajili ya kununua bidhaa za jumla kwenda nazo kama Wakongo, watu kutoka Malawi na maeneo mengine labda Zambia, Uganda, Kenya, wanakuja hapa kuchukua bidhaa zao wanaenda kuuza huko.
Na laini za chuo kwa alama za vidole. Tunarudisha laini zilizopotea na kukamilisha usajili kwa muda.
Hapa nimefika kwenye eneo la mataa ambapo hapa ni eneo la Uhuru na Msimbazi. Eneo hili mimi navuka kuelekea huku, na hii njia ndio inaelekea mpaka Mnazi Mmoja, kwenda Mnazi Mmoja Posta. Huku ni Msimbazi ambapo unaweza ukaenda Muhimbili, kwenda Kinondoni, kwenda Mbezi, unaweza ukapita huku. Huku ni njia ambayo inaenda Buguruni, kwenda Gongo la Mboto, Tabata na maeneo mengine. Mimi nasubiri hapa taa zizime niweze kuvuka barabara. Mimi navuka zangu hapa nielekee upande wa pili. Sisi tunaelekea huko tuweze kuona mtaa wa Congo.
Hii ni barabara ya Uhuru kama ambavyo unaiona. Hili eneo ni la watu wanaouza remote na charger za TV, za laptop na adapter za TV. Eneo hili ndo eneo maarufu ambapo watu wanauza adapter. Hili nadhani unaweza ukaona huko kote. Sisi tunaingilia hapa. Nadhani unaweza ukaona watu walivyokuwa wengi. Mimi nishaingia kwenye mtaa wa Kongo tayari. Nadhani unaweza ukaona mwenyewe harakati za hapo, watu wengi sana. Kwani kuonyesha watu walivyokuwa wengi.
Wanaitwa Josto, muuzaji wazuri kabisa wa vitenge na kanga kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Karibu ndugu mteja, karibu muuzaji, uweze kujipatia vitenge vyako kama ifuatavyo: Holande na pia kuna wax original.
Nakwaje?
Nampenda mmoja, sitaki mwingine.
Kali town, Kariakoo nzima.
Kariakoo nzima.
Unajiita pisikali ujita ntachi wewe. Uongo. Jamani tuntachi. Tuntachi una maksudi. Tuntachi unakuwa nzuri. Jamani baby
Nakubali.
Moja moja.
Naamini unaendelea kuenjoy kuona ambavyo mtaa wa Congo una watu wengi sana, watu wako busy na ni muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku watu wanakuwepo, yani muda wote. Watu wanaendelea kununua bidhaa, watu wanaendelea kuenjoy, wanatumia pesa zao. Watu hapo vitu vingi ni bei rahisi kwa sababu kuna nini wamachinga wako wengi sana. Hizi meza nyingi ambazo unaziona pembezoni hizi nyingi za wamachinga hizi. Hizi nyingi unaziona hizi ni kwa ajili ya wamachinga, na maduka yapo pembeni kama kule ambapo unaona maduka yapo kule gorofani kote kuna maduka huko, lakini asilimia kubwa watu ambao wamepanga meza ni wamachinga, wanapambania kesho yao. Mimi nakupitisha uendelee kuenjoy uweze kuona. Mtaa ni mkubwa sana, umeanzia kule mwanzo mpaka chini kule. Umeshuka mpaka chini huko.
Hapa mama wanaita kwa mchina wa Kariakoo 5,000 viatu vya kina mama. Tunauza viatu vya kina mama shilingi 5,000. Tunatoa promotion ya viatu vya kina mama kwa bei ya shilingi 5,000.
Vijana bazia vijana.
Kama unahitaji suti usihangaike, pandisha ngazi tu ya kwanza. Patia suti kwa bei rahisi kabisa. Kuna suti za kike, kiume, pamoja na suti za watoto, magauni ya usiku, mashela yanapatikana kwa bei nafuu. Kama unahitaji magauni ya usiku, kama unahitaji mashela yapo yanapatikana huko juu kwa punguzo la bei. Kama unahitaji pochi, mikoba, waleti, minainai vinapatikana huko juu.
Ni viatu, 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 viatu kwa bei rahisi, viatu vya watoto kuanzia 5,000, 8,000 hadi 10,000 na kuendelea. Viatu vya wakubwa pia vipo kwa bei rahisi.
Mimi sina la ziada kutokea Kariakoo. Kama umeenjoy video hii na uje subscribe, tafadhali subscribe hapo chini. Tutakutana video nyingine, tuweze kuona maeneo mengine, tuweze kuenjoy, tutembee pamoja. Ndio namalizia video yangu hapa kwa ajili ya kuendelea na mitikasi mingine, kuandalia video nyingine ambayo inakuja. Usiache kusubscribe kama hujasubscribe, pia weka like yako hapo. Tukutane video nyingine.
Wamechukua le masela mtaa wa Kongo, Kariakoo.